Bwana Yesu asifiwe sana, rafiki yangu mpendwa, mtazamaji wangu ambaye unayenifuatilia katika vipindi mbalimbali kwa njia ya mitandao ya kijamii, mahala popote pale ulipoketi. Ninaitwa Mwinjilisti Pascal Cassian, nipo katika nchi ya Tanzania. Ni mtumishi wa Mungu, ni mwimbaji pia wa nyimbo za Injili. Kwa hiyo Mungu akubariki sana ambaye umeendelea kuwa pamoja nami katika masomo mbalimbali pamoja na shuhuda nyingi ambazo Mungu amenitendea katika maisha yangu wakati bado sijampa Yesu maisha, lakini pia wakati nimepata ajali ya gari ambayo iliyosababishwa na adui kwa lengo la kuniondoa katika uso wa dunia nisiweze kuzungumza ama kulitaja jina la Yesu Kristo katika mahara mbalimbali au mikutano mbalimbali ambapo nilikuwa nakwenda. Kwa hiyo Mungu akubariki sana ambaye tayari unaendelea kujiconnect na kuendelea kuwatumia linki watu wengine. Mwenyezi Mungu atakubariki na kukupigania. Katika siku ya leo ninalo somo ambalo litakujenga, litakupa neema, litakupa mafunuo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na litakusaidia ni wewe mwenyewe kuchagua na kuamua kuisikiliza sauti ya Mungu ama kutii yale unayofundishwa na wanadamu kwa matakwa yao. Lakini hapa tunajifunza neno linasemaje, maana kitu ambacho kitakachokusaidia ili ufaulu kuingia katika mbingu lazima uliishi neno na si yale mambo ambayo watu wanayataka katika makanisa yao kwa matakwa yao. Kwa uchunga sana kile kitu ambacho unaaminishwa, je, kinatokana katika Biblia na fasiri yake inavyofasiriwa? Je, ni kweli uhalisia wa Biblia unajifasiri hivyo? Neno la Mungu halipingani hata siku moja. Neno la Mungu linajijibu na linaleta pointi moja ambayo inakufanya wewe uweze kumjua Mungu katika uhalisia. Basi kabla hatujaenda kwenda kwenye somo letu la siku ya leo, ambapo tunatamani ni kuambia kwamba tunalo somo ambalo ni zuri linaloleta ukakasi sana kidogo katika makanisa mengi ya nyakati za leo, lakini kwa neema ya Mungu nitaenda kuzungumza pointi chache zitakazoweza kukusaidia. Tuombe. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa neema yako na majira haya ambayo mtazamaji huyu anaenda kujifunza neno lako. Nisaidie nami ninapoenda kulizungumza, basi likapate kusikika masikioni pake kwa ufasaha na akapate kulielewa. Tengeneza ulimi wangu uwe na lafuzi na maneno mazuri ambayo atakayomfanya iwe wepesi kujua. Katika jina la Yesu Kristo, zuia akili za kibinadamu asiweze kushindwa kuelewa, lakini akapata kukuelewa wewe, katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Amen. Basi rafiki yangu, tunaenda moja kwa moja katika somo letu mahala popote pale ulipo unaponifuatilia. Somo la leo linasema, je, ni haki mwanamke ambaye anamcha Mungu, ambaye ameolewa ama hajaolewa, lakini anamcha Mungu katika Kristo, ni haki kujipamba mapambo? Ni haki kujipamba mapambo ambayo yanaonekana katika ulimwengu wa leo? Ni fashion ambazo zinatoka kila siku, ambapo tunaona leo kuna koheleni, tunaona leo kuna mabangili, tunaona leo kuna mikufu, tunaona leo kuna cheni mbalimbali ambazo zinazidi kutoka, ambazo wanawake wengi wanazidi kujitwalia na kuweka kuwa ni sehemu ya mapambo katika miili yao. Je, somo hili sasa linasema, je, ni haki mwanamke aliyeokoka kuweza kuvalia mapambo haya na kuyafanya kuwa ni sehemu ya kawaida katika mwili wake? Tunaenda moja kwa moja, tusijijibu sisi wenyewe kama binadamu, lakini tunahitaji sana tupate kuyachunguza maandiko matakatifu kwa kifupi sana, maana somo hili ni pana kidogo, lakini nitatumia muda mfupi kwa neema ya Kristo tuliyoiomba upate kuelewa, lakini pia mruhusu Roho Mtakatifu aweze kusema na wewe kwa muda huu mfupi ambao tunaenda kujifunza. Neno la Mungu linasemaje? Katika kitabu cha Petro wa kwanza 3 na ule mstari wa kwanza 3 mstari wa 3 mpaka 6 inasema nini? Inasema kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi. Narudia tena. Katika Petro wa kwanza 3 na ule mstari wa 3 mpaka 6 inasemaje? Inasema hivi: kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi, bali kuwe utu wa moyoni. Mstari wa 4, usioonekana katika mapambo yasiyoharibika, yaani roho ya upole na utulivu iliyo ya thamani kuu mbele za Mungu. Maana hivyo ndivyo Walivyojipamba wanawake watakatifu wa zamani waliomtumainia Mungu na kuwatii waume zao, kama vile Sara alivyomtii Ibrahimu akamwita Bwana, nanyi ni watoto wake mfanyapo mema, wala hamkutishwa kwa hofu yoyote. Unaona neno hili linavyozungumza rafiki yangu, na ndio maana najaribu kukuuliza rafiki yangu, je, ni haki mwanamke wa Kikristo kujipamba kwa mavazi haya ambayo leo yapo katika ulimwengu wa leo? Je, neno la Mungu linasemaje? Na hili neno tumelisoma sio Agano la Kale, ni Agano Jipya kabisa. Kwa hiyo tunaona hapa kwamba mwanamke hapaswi kujipamba mapambo aina yoyote yale, mapambo yanayoharibika. Hili ni neno la Bwana ambalo linazungumza tena, ni Agano Jipya, sio Agano la Kale, ni Agano Jipya. Lakini pia hata Agano la Kale Biblia inazungumza kwamba si halisi. Lakini ngoja tuzungumze kwanza katika mstari huu, anasemaje? Kwa hiyo kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje. Maana yake ni kwamba anachosisitiza hapa Kristo, anaposisitiza hapa Kristo kwa wale ambao wanaotoka kwenye dunia kule, wanaotoka wakiwa walikuwa wanatumia hayo mapambo zamani. Kwa hiyo unapokuja kwa Kristo, unapoitwa mcha Mungu, mwanamke wa Kikristo ambaye unahitaji kujifunza kama wanawake wa zamani walivyojipamba. Maana yake ni kwamba kuna wanawake wa zamani waliokuwa wameolewa, wakina Sara, waliokuwa wamemcha Mungu, wakina Esther. Na maandiko yanasema tunaishi kwa njia ya watakatifu ambao wameandikwa kupitia Biblia na Biblia ikawapitisha kuwa ndiyo mifano yetu halisi, na kilichoandikwa katika Biblia ndicho tunatakiwa kukifata na sio miamko ama tafsiri na matakwa ya kibinadamu ambayo yanatazama maagizo ya Mungu kuwa ni magumu na kuona kurahisisha ili kusudi kupata mafao ama kuwafanya watu wengi waweze kujoini katika makanisa yao. Lakini uhalisia wa neno hauendani na watu wengi kwamba wanalipokeaje, lakini uhalisia wa neno unabaki pale pale kwamba lazima lifatwe, hata kama litafatwa na watu watano, hata kama litafatwa na watu 10, lakini lazima hilo neno litendwe sawasawa na lilivyoagizwa. Rafiki yangu, maagizo matakatifu ya wanawake wanaomcha Bwana ni lazima wasijipambe mavazi yanayoharibika. Mavazi yanayoharibika wanaojipamba ni makahaba. Mavazi yanayoharibika wanaojipamba ni wanawake ambao hawajamcha Bwana, ni wanawake ambao wanaonekana kule katika dunia. Mapambo hayo yetu tunaita ni mapambo ya kidunia, mapambo ya ulimwengu, mapambo ya mwanamke yule kahaba ambaye alikuwa katika Ufunuo, mwanamke yule Bezeheri ambaye ni mwanamke wa kikahaba ambaye huyu Biblia inamtaja yeye alitambulika kwa mavazi yake na alimsumbua sana katika kipindi hicho, katika kina Agano la Kale, kina Elia na sehemu nyingine katika ulimwengu uliopita zamani huko, alisumbua sana huyu mwanamke na alifanya vitu hivyo kwa sababu alikuwa ameinuliwa na shetani na akawa na alama zake ambazo alikuwa anataka kuwalisisha wanawake, kuwatoa ndani ya kanisa, watu waweze kufuata mfumo wake jinsi alivyo. Na kwa hiyo walikuwa wanamtambua yule mwanamke kahaba kwa mfumo wa mavazi yake, kwa mfumo wa mionekano yake, kwa mfumo wa mapambo yake. Kwa hiyo haya ni mapambo, chimbuko lake ni mapambo, asili yake ni ya kikahaba. Asili yake ni ya kikahaba, ni asili yake ni ya kumpuuza Mungu, asili yake ni ya kumshusha Mungu, asili yake ni ya kumdharau Mungu, asili yake ni ya kumfanya Mungu aonekane hakustahili kutufanya jinsi tulivyotoka katika matumbo ya wazazi wetu kwamba Mungu aliona kwamba tutoke matumboni mwa mama zetu tukiwa hatujatobolewa masikio. Mungu akaona vyema akamfanya mwanadamu, akaona ya kwamba amekamilika na pendeza, hakuwa na haja ya kumtoboa masikio.
Bali kama angelikuwa anaona kuna haja ya kumtoboa masikio, maana yake ni kwamba angelimtoboa masikio ndani, lakini kwa sababu Biblia inasema kwamba Mungu akamuumba mwanadamu akaona kwamba anapendeza na anafaa, anavutia kabisa, na ndio maana akamwachilia aje katika ulimwengu huu akiwa amekamilika kabisa, ni kiumbe kizuri kabisa. Lakini haya yametokana na nini? Yametokana na mpango wa shetani katika vikao vyake vingi ambavyo alivifanya huko kuzimu, wakati amekuja kutupwa katika ulimwengu wa leo, akaja kuweka kikao cha kwanza. Kikao cha kwanza kilikuwa na ajenda kubwa ambazo leo zinasumbua makanisa ya leo, wengi wamefuata. Nimekuwa nikifundisha mafundisho haya magumu ndani ya makanisa na kuitwa ni mtu ambaye ni mpinga Kristo, lakini nataka nikwambie rafiki yangu, ukweli unabaki kwa ukweli katika nyakati hizi za mwisho. Lazima uzungumze hata kama utafatwa na watu hata 10, lakini Kristo anasema hao hao ndio watu wangu. Nataka nikwambie usikubali kufata wingi wa watu. Fata neno linasemaje. Sikiliza nikwambie, Biblia inazungumza wanawake wasijipambe kwa mavazi, mapambo yanayoharibika. Maanake mavazi yanayoharibika ni yapi? Ni mavazi ambayo yameundwa kwa mkono wa mwanadamu, wameundwa kwa mkono wa wanadamu. Yaani mapambo hayo ni heleni, mapambo ni cheni, mapambo hayo ni mikufu, mabangili, pete, vitu kama vikuku. Leo hii hapa vikuku, watu wanavaa vikuku. Hatuna muda wa kuvitaja sana kwa sababu nitajaribu kuja tena katika somo hili kwa wakati mwingine, lakini nataka nijaribu kulianza hili somo uweze kulielewa vizuri kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo mwanamke hapaswi kujipamba katika mavazi katika mapambo yanayoharibika, lakini Kristo anazungumza kwamba katika Biblia inasema bali kuwe utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoharibika, yani roho ya upole. Maanake kwamba anazungumza yapo mapambo ambayo kwa Mkristo, mwanamke wa Kristo, mwanamke ambaye anamcha Mungu, binti ambaye anamcha Mungu, binti ambaye ana sura ya Mungu kwenye muonekano wake, ana sura ya Mungu, lazima awe tofauti na kule alikookolewa, kule Misri, kule kwa mapambo ya yule mwanamke kahaba. Jina lake kidogo limekuwa likiniluka kidogo. Huyu mwanamke sinaitwa Betherehebu. Sijajua, utatafsiri mwenyewe, utasoma vizuri hapa huyu mwanamke jina lake, lakini kuna mwanamke kahaba ambaye Biblia katika Ufunuo inamtaja. Huyu mwanamke ni maarufu sana katika Biblia. Sasa huyu mwanamke ndiye alileta mambo kama hayo, akaanzisha katika miungu ya miaka hiyo huko mpaka yamekuja kudumbukia katika kanisa la leo. Rafiki yangu, nataka nikwambie mahala ambapo unapokuwa unataka kufanana na Kristo, wewe mwanamke lazima usifanane na watu wa ulimwengu huko, makahaba wa ulimwengu huko wanavyovaa. Lazima kuwe na utofauti, kuanzia kwenye nywele, kuanzia kwenye midomo yako, kuanzia kwenye masikio yako, kuanzia kwenye mikono yako. Lazima uwe tofauti. Lazima uwe kama Petro wakati ambapo alipokuwa Yesu amekamatwa, wakati Petro amemkuta ameketi peke yake, namna alivyokuwa amekaa tu ikaonyesha kwamba hata mkao wake ulifanana na Yesu. Sasa rafiki yangu, unajua muonekano wako unafanana na nani? Je, unafanana kama yule Baamed? Baamed ana zile heleni na wewe unazo. Baamed amepaka wanja na wewe umepaka. Baamed amechonga kope na wewe umechonga. Umeona vizuri. Baamed ana kimini na wewe una kimini. Na nitazungumzia habari ya mavazi. Nitaenda huko mavazi ya kikahaba, na kulikuwa na mpango wa shetani kule kuzimu wakati nilipo katika ibada za mashetani, hapo ndipo nilikutana huu mpango, na kile kikao kilikuwa ni kikubwa kwa ajili ya kuharibu kanisa la leo. Kwa hiyo Kristo anazungumza nini katika Biblia? Mapambo ya moyoni. Kwa hiyo kumbe mcha Mungu, mwanamke wa mcha Mungu wa Kikristo anapaswa kutengeneza mapambo ya moyoni, yani kuwa na roho ya upole, roho ya upole. Leo wanawake wa leo wengi ndoa zao zimekuwa ni kasheshe. Ndoa za leo zimekuwa ni kasheshe, hasa zinatesa sana wanaume wengi leo. Watu wengi wameshindwa kushughulikia utu wa ndani. Wanawake wengi wameshindwa Kushughulikia utu wa ndani. Ndio maana kunakuwa na vita, kumekuwa na vita, kwa maana vitu ambavyo ni vya mwilini vimewatia viburi, vimewatia viburi kwa waume zao, vimewatia viburi. Maanake mapambo haya nyuma yake kuna roho za mashetani, roho zinazoenda kuvuruga mahusiano, roho zinazoenda kuleta roho za magombaniko, roho zinazolilia 50-50, roho zinazoenda kulilia haki sawa za mwanamke na mwanaume. Lakini ngoja nikwambie, huu mpango ulipoingia ni mwanamke mmoja ambaye aliyepita akatokea kule katika taasisi ya kishetani, akaja na mpango wa kuchipua neno hili linalosema haki sawa 50-50, 50-50, na mswada huu ukaingizwa mpaka kwenye bunge la kimataifa kule Umoja wa Mataifa, likapitishwa na ikapigwa kampeni na hata leo imefikia hapa na hii haki 50-50 na ndio imeleta shida katika ulimwengu wa leo. Lakini nini chanzo? Ni imeingia taratibu na kujikuta sasa hata hizo roho zinaingia kwa mwanamke, zinasababisha mgawanyiko, msambaratiko wa ndoa. Hazichukui muda mfupi, hazichukui muda mrefu, zinakuwa zimeshabomoka kabisa, kuliko ndoa za zamani ambapo wanawake wa zamani walikuwa wakijipamba ndani ya mioyo yao, walikuwa wanahakikisha mioyo yao wanakuwa wapole, wakimtafuta Mungu, wawe waombaji, wanafanya mioyo yao inakuwa minyenyekevu kwa waume zao. Na ndio maana hapa mwishoni anasema hivi maana hivyo ndivyo walivyojipamba wanawake watakatifu wa zamani waliomtumaini Mungu na kuwatii waume zao, kama vile Sara alivyomtii Ibrahimu akamwita Bwana, nanyi ni watoto wake mfanyavyo mema, wala hamkutishwa kwa hofu yoyote. Kwa hiyo kumbe waliwatii waume zao kwa njia hiyo. Kwa njia hiyo. Kwa hiyo kumbe unapovalia yale maswala yanaleta roho za kiburi, yanaleta roho za magombaniko ndani ya mahusiano. Na ndio maana hili somo linahusu sana wanawake katika uaminifu, katika utii. Kwa hiyo unapovalia haya unaamsha roho ya magomvi katika mahusiano, unaamsha roho ya kudai haki, kudai haki ambayo mwanamke alipoteza haki yake baada tu ya kudanganywa pale, ya kudanganywa. Mwanaume Biblia inasema hakudanganywa, lakini si kwamba mwanamke anapaswa kunyanyaswa, hapana, isipokuwa alipoteza mamlaka ambayo leo anayalilia, ambayo Mungu alimkabidhi mwanaume, umeelewa, amtawale. Sasa tayari mwanadamu anarudi tena, huyu mwanamke anarudi kudai yale mamlaka aliyoyapoteza pale kwenye bustani ya Edeni, aliyoyapoteza pale, na Mungu akamgawia mwanamke kwamba mwanamke anatawaliwa na mwanaume. Leo hii hapa tayari ulimwengu unadai mwanamume atawaliwe na mwanamke. Mwanaume na leo anatawaliwa mwanaume, anatawaliwa mwanaume. Na ndio katika nchi nyingi tunaona leo tayari hapa kumepitishwa miswada, kumepitishwa sheria za wanawake kuwatawala wa wanaume na kuwatawala wanaume na hiki ndicho kimechangia mvurugano. Yani chimbuko lilianzia wapi? Kuhusiana na mapambo. Mapambo haya ni mapambo ambayo yana roho nyuma yake, maanake ni mapambo yaliyotengenezwa na mkono wa mwanadamu, na wale wanaotengeneza kuna kuwa na makusudi mahususi ya kuhakikisha kwamba wanapoenda kuyavaa wanawake hayo mapambo yanaleta roho, yanasababisha connection, yanasababisha migongano, yanasababisha vita, yanasababisha maumivu, yanasababisha usaliti, yanasababisha hasira, yanasababisha kupasuka kwa ndoa, yanasababisha vita. Watu wanawake wa Kristo leo hawaishi na waume zao, wanawake wanaume waimbaji hawaishi na wanawake zao. Kwa nini? Ndoa zimeharibika, zinachukua ndani ya muda mfupi tu, halafu unashangaa ndoa imevurugika. Unajiuliza kwa nini ndoa za zamani zilikuwa zikidumu. Sasa tunarudi kwenye andiko ya kwamba wanawake wa zamani hawakujipamba mavazi hayo, ni ya kikahaba. Mavazi hayo yana roho nyuma, hereni zina roho nyuma yake. Sina muda wa kutafsiri. Hereni zina roho nyuma yake, Ile lipstick ina roho nyuma yake, ule wanja una roho nyuma yake, roho ambayo ilikusudiwa kule. Wakati niko kule katika ibada za mashetani, hiki ndicho kitu ninachokueleza. Kuna roho, sina muda wa kuelezea. Kuna roho nyuma ya vitu vyote ambavyo vimetengenezwa kwa mkono wa mwanadamu kwa ajili ya kumfanya mwanamke asije kuwa na moyo wa unyenyekevu. Ndio maana hapa Biblia anasema kwamba maana hivyo ndivyo walivyojipamba wanawake watakatifu wa zamani, walimtumaini Mungu na kuwatii waume zao, kama vile Sara alivyomtii Ibrahimu akamwita Bwana, nanyi hivyo. Lakini narudi pale juu, bali kuwe utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoharibika, yani roho ya upole. Roho ya upole. Sasa hii roho ya upole imeondoshwa na nini? Imeondoshwa na nini? Kwa nini wale wanawake wa zamani walikuwa na roho ya upole? Kwa nini leo haipo? Na unakuta kabisa, labda unakuta mwanaume na mwanamke wanasuluhishwa. Unakuta mwanaume anaweza akawa anaongea kitu fulani, mwanamke anakuja juu anamcrush mwanamume, anamcrush mwanamume. Zamani ilikuwa hakuna, kulikuwa hamna. Na ngoja nikwambie, ndoa zilikuwa zinachukua muda mrefu, zinachukua muda mrefu, miaka mpaka watu wanazeeka. Leo watu hawazeeshani, wazeeshani, wazeeshani. Na kadri siku zinavyokwenda watu wanatafuta namna ya madaktari wa ndoa, washauri wa ndoa wameongezeka ulimwenguni, lakini hawa hao wanaoshauri ndoa wenyewe wako kwenye majanga, na hakuna mtu ambaye anaweza kashauri mahusiano ya mwenzake. Nini chanzo? Chanzo cha uharibifu, chanzo cha mvurugano ndani ya kanisa, chanzo cha maroho machafu ndani ya kanisa, chanzo cha wakina mama kuanguka kwenye maibada, chanzo cha kuleta matatizo ni mapambo yaliruhusiwa ndani ya kanisa, roho zinazotokana na mapambo ambayo yameruhusiwa, yamehalalishwa ndani ya kanisa, ndani ya makanisa mengi ambayo leo yamepitisha kwamba haya mapambo ni halali, ni halali. Lakini ngoja nikwambie, shetani anafanya kazi kwa akili kubwa. Shetani anatumia akili kuhakikisha kwamba hawa wanawake ambao limetamkwa kama jeshi kubwa la Bwana ambalo lilitumika kumsaidia Yesu kazi kile kipindi amekuja duniani, limetekwa kwa njia hiyo, na wanaume wamepitisha, makanisa yamepitisha. Nataka nikwambie leo kuna mgawanyiko, kuna msambaratiko, kuna watoto yatima wako kwenye mitaa, ni kwa sababu roho za mapambo, mapambo ya mashetani, mapambo ya kikahaba. Huyu mwanamke kahaba ambaye namzungumza alisumbua sana katika kipindi hicho, na ndio zilikuwa nembo zake shetani alizomuinua nazo, na kila mmoja aliyekuwa akimfuata ilikuwa ni lazima kwamba kwa sababu aliteka watu, kama leo shetani anavyotumia wale wanamuziki wakubwa ili kusudi ateke watu wengi. Kuna mavazi anayoyaleta. Kwa hiyo wale watu maarufu wanapoyavaa yale mavazi, nini kinatokea? Wanapovaa yale mavazi, mavazi ya kikahaba, wanaitwa wale watu maarufu. Wanapoitwa wale watu maarufu, wanaenda kuyapresent kwenye vyombo vya habari, waonekane wamevaa. Na wakishavaa tu unakuta wakina mama, wakina dada, wakina kaka wanafata kwa sababu ni watu maarufu, lakini bila kujua nyuma ya yale mavazi yana roho gani. Kwa hiyo unapovaa unaingia nayo wapi? Makanisani wapi? Hujui nini chimbuko la lile vazi, chimbuko la lile pambo, chimbuko la ile heleni, chimbuko la kile kipodozi, chimbuko la kubadilisha mwili wako, ndio linaleta mvurugano. Kwa shetani ametumia akili na tayari ndani ya kanisa limeyumba, limepoteza kabisa mwelekeo. Mke wa mchungaji ukimwangalia hapo unakuta kwamba anafanana kabisa na Bahamed. Huwezi kumtofautisha na Bahamed, huwezi kumtofautisha na mpagani, huwezi kumtofautisha mtu fulani. Mwimbaji wa nyimbo za Injili, nilishuhudia mwimbaji mmoja maarufu sana nchini Tanzania anahojiwa, anasema vipi, mbona umevaa kipedo, mbona umevaa kimini? Anasema oh, Yesu anaangalia rohoni, Yesu anaangalia moyoni. Sikiliza nikwambie, kama Yesu anaangalia moyoni, nami nataka nikwambie, imani bila matendo imekufa. Huwezi kumwambia Mungu mtu yeyote kwamba mimi nimeokoka, lakini mwenendo wako wa nje usiweze kuonekana. Cha kwanza, lazima unahitaji matendo yako na kile imani ambayo ulionayo ndani yako ikubaliane. Rafiki yangu, nataka nikwambie, mwanamke yeyote ambaye unanisikiliza hapa ndiye umesababisha majanga katika ulimwengu. Kuna vifo vingi vimesababishwa na wanawake, kuna vifo vingi vimesababishwa, ndoa nyingi zimebomoka. Chanzo sio mwanaume, chanzo ni mwanamke, chanzo ni mwanamke.
Na yule mwanamke baada tu ya kukubali kupokea ile roho ya yule mwanamke kahaba, kuruhusu yale mapambo, na yeye hajui, anayeona ni mazuri. Ni kweli, kwa sababu shetani ameyatengeneza kwa ajili ya kuhakikisha kwamba yanavutia macho. Ni kama jinsi ambavyo lilivyofanywa lile tunda ambalo lilivutia macho, lilikuwa linapendeza kwa uzuri, lile tunda lenye kujua mema na mabaya, lililozuiwa lisiliwe katika bustani. Mwanamke akalitazama, akaliona lile tunda linapendeza, linavutia macho. Kwa sababu linavutia macho, akachukua akara. Na ndivyo ilivyo leo, shetani anayatengeneza haya mapambo yanavutia macho katika dunia leo. Na ukimwambia mtu anakuambia hivi viache. Ukimwambia kanisani wanasema utafukuza washirika, wanasema utatawanya kanisa, wacha hivi hivi. Lakini nataka nikwambie, ni heri wabaki watu watano. Yesu hatoangalia watu wangapi wanaelewa. Kama angelikuwa anaangalia watu wangapi ambao wanaelewa, nataka nikwambie kwamba atawahurumia, asingewaangamiza watu wa kipindi cha gharika cha Nuhu. Lakini aliangalia kuna watu wangapi? Watu wachache, watu sijui wanane. Kipindi cha Nuhu watu waliokolewa sijui wanane, familia ya Nuhu tu mle ndani. Watu wengine wote wakaangamia na maji. Kama unajitia moyo kwamba kanisa lote duniani watu mamia na maelfu, kwamba tuko wengi, ya kwamba sisi tunaovaa hivi, tumekubaliana makanisani, tumepitisha, unajidanganya. Mungu atakapokuwa amemtuma Yesu kuja kukomboa ulimwengu, Yesu Kristo atakapokuja duniani kuja kuihukumu dunia, usizani kwamba atatazama wingi wa kwamba wangapi waliweza kupokea yale, kwamba atafata wingi. Mungu sio Mungu wape. Mungu sio Mungu wa wape. Yesu sio Mungu wa wape. Mungu anaangalia neno lake linafuatwa na watu wangapi. Rafiki yangu, chagua njia ya sehemu ya watu wachache. Ndio maana Biblia inasema njia ya kwenda mbinguni imesonga tena sana. Tena ina Biblia inasema kwamba imesonga na wanayoipita ni wachache sana. Wanaoipita ni wachache sana, maana wale ambao watakaoipita ile njia nyembamba ni wachache, lakini wale wanaopita ile njia ya upotevuni, njia ile pana iliyo huru, watu wanatafuta uhuru, watu wanatafuta kila kitu, watu wanatafuta wawe huru, wawe na shangaa, unashangaa watu wanasema kanisa liwe huru, kanisa ni free, kanisa ni free. Rafiki yangu, nataka nikwambie uhuru ambao unaotafuta Mungu hajafikia stage ya kuvunja maagizo yake. Unatafuta uhuru. Na ndio maana Mungu amesema, ametupatia nafasi ya kwamba tuchague. Na ndio maana Mungu unaweza ukamtukana leo, Yesu ukamtukana, Mungu ukamtukana, ukafanya hivi na hakuna chochote kinachotokea. Usifikiri kwamba amenyamaza juu. Nataka nikwambie rafiki yangu, chagua njia ya sehemu ya watu wachache. Maana njia iendayo uzimani inaendewa na watu wachache, lakini inayoenda upotevuni inaenda na watu maelfu duniani. Andiko linasema ni kama mchanga wa bahari ndivyo walivyo watu wangu, bali ni mabaki yao pekee ndiyo watakaokolewa. Je, umechagua njia gani leo? Umechagua wingi wa watu au umechagua neno la Bwana? Umechagua wingi wa watu au umechagua njia fulani tu mahala fulani? Je, umechagua hiyo? Nataka nikwambie ni heri uchague njia moja. Chagua, chagua, chagua. Jipambe kwa utu wa ndani. Epuka akili za shetani. Zimewadanganya watu wengi, zimewadanganya wachungaji. Na ngoja nikwambie, wachungaji ambao unawaona leo wamefundishwa katika vyuo vya wachungaji wa uongo. Leo kuna vyuo ambavyo vimepandikizwa hapa. Mtu anaenda kusoma chuo cha Biblia na anarudi hapa anaanzisha kanisa, na anatumia elimu yake ya kutoka kule shuleni, anatumia Biblia kule kutoka shuleni, chuo cha Biblia, na anatamba kabisa. Akija kusikiliza injili kama hii anakuambia wewe hujasoma Biblia, wewe sio mwana, wanasema saikolojia, mwana diploma sijui wanasema hivyo. Nataka nikwambie, sikiliza nikwambie, neno la Bwana halina usomi. Neno la Bwana halina uspecial, linabaki pale pale, halina tafsiri zingine za kibinadamu, halina elimu nyingine ya kibinadamu. Hayo tunaenda tu kuongezea, lakini nataka nikwambie rafiki yangu, tafsiri ya Bwana inabaki pale pale. Chagua njia ya kuiendea. Usiangalie ni wachungaji wakubwa kiasi gani wamepitisha andiko hili.
Usiangalie ni maaskofu wangapi wamekubaliana mpango huu. Na leo makanisa mengi kabisa, kadri siku zinavyokwenda ndivyo hili fundisho linatoweka, na mambo mengi ndani ya kanisa yanaingia ambayo yanaleta utata. Linaonekana kanisa ni kama, yani kama umeenda disco mahala fulani, kama umeingia mahala pa kwenda kwenye mabaa, ukiangalia walivyovaa, wahudumu wamevaa mavazi ya kuhudumia baa, yani yule mhudumu wa baa na yule mhudumu wa kanisani ukimwangalia wanafanana. Hii ni hatari. Ukiangalia mhudumu anayekuja kuhudumia wale wanaoombewa, unakuta amevaa kama barmaid. Hakuna utofauti. Rafiki yangu, nataka nikwambie, chagua njia utakayoiendea. Mimi nimezungumza, mimi nimemaliza ya kwamba mwanamke na angalie, yeye ndiyo chanzo, wewe ndiyo chanzo cha haya yote. Rudi mikononi mwa Bwana. Enyi wachungaji, rudini katika kunena kweli ya Bwana. Enyi manabii, maaskofu, mitume, rudini kunena katika wokovu wa Bwana. Bwana akusaidie, Mungu akutie nguvu, Mungu akupiganie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Asante sana. Nite Mwinjilisti Pascal Cassian.